Kijana mwenzangu, sana sana wa kiume, umeshawahi kuwa unapita mjini au maeneo fulani alafu ghafla ukaona mwanamke mrembo, alafu ukashangaa ni kama anakuchekea hivi na macho yenu yanatazamana? Na mara nyingi sana sisi wanaume huwa tunaanza kusema, ah, unajua yule ananipenda, yule ananipenda. Ukishaona hivyo tu, kuna mawili. Cha kwanza, hiyo inaweza ikawa ni mwaliko. Mungu anakualika kutengeneza urafiki na yule dada. Urafiki wa kumjua, wa kuhusiana tu na kumtendea mema, sio urafiki wa kimapenzi. Kwa sababu hata tunaona kwenye Biblia Mungu alipompa usingizi Adamu alafu akampresent, akamleta Hawa mbele yake, Adamu anasema akaona Hawa kama kitu chema sana, kitu kizuri. Kwa hivyo Mungu anaweza akawa na present, anakuambia, hey, mcheki yule girl, mcheki, mcheki, mcheki dimples, mcheki. Sasa si fursa ya wewe sasa kwenda na kuinitiate romantic relationship, kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. No, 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 no. Mpendwa, hatuanzishi mahusiano ya kuingia kwenye ndoa kwa feelings, kwa hisia. Tunaanzisha mahusiano kwa sababu tumefanya tafiti za muda mrefu, tafiti za kitabia, tafiti za kimaono, tafiti za mambo mengi sana. Nadhani ukienda kwenye playlist yangu, ukifungua tu channel utakuta kuna vitu fulani nimeshavizungumzia vitakusaidia ambavyo siwezi nikavisema hapa. Lakini nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba usiruhusu hisia zikudanganye. Kwa sababu hisia zitakwambia yule hana udhaifu, hisia zitakwambia yule ni kama malaika Gabriel, lakini yule ana madhaifu mengi sana, na unavyomuona ni mzuri, ana madhaifu chungu mzima kuliko hata yule ambaye, kuliko hata mtu yeyote duniani uliowahi kukutana naye. Kwa hivyo hiyo iwe ni invitation tu, hiyo ni mwaliko wa kutaka kumjua zaidi na zaidi, lakini usichukue maamuzi ya haraka kutaka kuingia naye. Na hii ni especially kwa young adults, vijana wadogo na teenagers, ya vijana wa miaka 10 na. Jitahidi sana ili ufanye maamuzi sahihi. Kosea kujenga, lakini usikosee kuoa. Mungu akubariki sana, na ninakuombea maisha yako yawe maisha ya baraka katika maeneo yote ikiwemo eneo la ndoa yako.